Kwa upande wangu nilifikiri sasa nisiendelee kugombea uspika kwa nafasi nyingine, kwa sababu nimeshamaliza yangu mitano kihalali. Na sababu za kufikiria nisigombee ziko chache, lakini nazo muhimu. Wengi mmekuwa mnaandika makala kuhusu maisha yangu mimi. Mimi maisha yote nimefanya mambo ya siasa ndani ya bunge, wengine hata kabla hamjazaliwa. Mpaka hii Oktoba hii nilikuwa natimiza miaka 40 ndani ya bunge tu. Nimeanza backbencher, nimekuwa waziri wa shughuli za bunge, nimekuwa waziri wa shughuli nyingine, lakini ndani ya bunge hilo hilo. Nimekuwa mwenyekiti wa bunge, nimekuwa naibu spika, nimekuwa spika. Kwa hiyo kama ni kuchora hierarchy ya maisha yangu, nimekwenda ngazi kwa ngazi mpaka the highest office ya mambo haya. Sasa ukifika miaka 40 ni vizuri ukasema sasa uwaone na wengine wanafanyaje. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nilifikiria serious zile, sina sababu yoyote ya msingi ya kugombea kwa nafasi nyingine. Na zaidi ya hapo, ukiangalia lika yangu mimi waliokuwa ndani ya siasa wengi wamestaafu. Mheshimiwa Rais Kikwete ni lika yangu mimi, kastaafu. Sasa na mimi pia nafikiri kwamba niwe nimekamilisha, niache nafasi kwa wenzangu kuendesha nafasi nyingine. Nimesave kwa muda mrefu.